Na mafuriko ni shule ya St Vitalis Nanga, shule ya msingi ile katika eneo la Kisumu, ambapo idadi ya wanafunzi ambao wameenda shuleni leo hii ni wachache sana, huku baadhi ya vyoo vikiwa vimefurika ama vimejaa maji. Kwa hivyo wanafunzi na walimu wana wasiwasi kwamba huenda kukawa na mkurupuko wa magonjwa ya kuambukiza kutokana na magonjwa yale ambayo yanaweza kusambazwa kupitia maji. Hiyo ndiyo hali ilivyo katika kaunti ya Kisumu. Hii ni kutokana na kufurika kwa mto Nyamasaria na vile vile mto Victoria kuweza kujaa, ziwa Victoria kumradhi, kuweza kujaa na kuweza kuwakifanya maji yale kuweza kusambaa katika baadhi ya maeneo katika kaunti ile ya Kisumu. Tuangalie masuala mengineyo karibu na hapo, ambapo mvua kubwa zimesababisha mafuriko katika eneo la mashariki mwa Afrika, huku kaunti nyingi zikilazimika kuhama makazi yao na kutafuta hifadhi katika shule na makanisa. Watoto, wanawake, wazee na wagonjwa mahututi wanakumbwa na athari kubwa, wakikabiliana na sakafu baridi, ukosefu wa magodoro na blanketi, vyandarua vya mbu na chakula. Hali imezidi kuwa mbaya katika baadhi ya maeneo, hasa kaunti za Homa Bay na Migori. Innocent Ogaro na taarifa hiyo kwa kina.
Mafuriko ya ghafla nchini yanaendelea kusababisha madhara makubwa kwa kuhamisha makazi ya watu, kusababisha vifo na hata kuharibu miundo msingi kama vile barabara, shule, vituo vya afya na masoko. Wakazi wa eneo la Muhuru Bay, kaunti ya Migori, wanaeleza jinsi athari za mafuriko zimechangia katika ukosefu wa vyakula baada ya mvua kuharibu mashamba yao.
Miji maji nachukua yote, watoto iko nje, na pale tunakaa kuna pale tunapeleka watoto, tutapeleka watoto wapi? Saa ingine maji naweza kuingia usiku, watoto nakufa, watoto wadogo vile vile nagopa hapana kuja hapa. Sasa namna hiyo chakula si hapana pata, tunatengeneza tunatafuta kidogo tena tunapata kwa maji hapa mtungi yetu hiyo ndio kama naenda wanatega walete, kama wanaleta ndio sisi naweza pata ugali, kama pana peleka tunalala na njaa.
Sasa bado tunaomba Mungu sasa, Mungu akisaidia hawa watu apate na mali wataweza. Wengine wanaishi kwa sikuli Kubuya, wengine wanaishi kwa makanisa, kwa maana mali wataweza pata nafasi ya kukaa vizuri.
Shule ya msingi ya Kobuya inatumika kama eneo la kujikinga kwa muda kwa familia 350 zilizoathiriwa na janga hili. Msongamano huu unawaweka watoto, wazee na wagonjwa katika hatari ya kupata maambukizi ya hewa na maji chafu.
Tuko na makanisa zingine, kuna wale wataenda kwa makanisa na kuna wale watajisaidia na wenzao ambao wako mahali mzuri, na wengine hata watakodesha manyumba kwa duka ili wajisaidia hapo. Kwa hivyo kwa wale hawatapata mahali ya kuishi katika kanisa ama mahali pengine, tunawaomba wapate usaidizi ya malipo ya nyumba, kwa sababu siku hizi maisha imekuwa ngumu na hawana mahali ya mapato yao imefurikwa na maji.
Since we have a challenge, when the River Miriu breaks its ranks, then these people are displaced. We have consulted with the stakeholders, people of goodwill, and we as a government, we have advised those people that are residing within the school, that is the rescue center, to find a church or neighbors, or they can go.
Kulingana na meneja wa shirika la World Vision Kenya ukanda wa Nyanza, Shadrack Yator, mpango wa shirika hilo unalenga makundi yenye hitaji kubwa zaidi, hususan walioathiriwa na mafuriko hayo na ambao kwa sasa wanapata hifadhi katika mashule na makanisa.
Now World Vision, we are coming in partnership with the government and other entities to see how best we can support the people with immediate needs and also see how best we can help them to restore back to where they were, to normalcy.
Aidha, waathiriwa wamethamini msaada huo ambao umetolewa wakati huu mgumu. Innocent Ogaro, KTN News.
Na usafiri wa kuingia na kutoka kaunti ya Lamu na Tana